Kiko aliko hapa kwangu umebaki si mmoja au wawili, kwa ajili mimi si nilikuwa sipo, wanikabidhi ufunguo wangu, lakini mkataba mimi sinao tena kwa sababu ya kuhama.
Ndio.
Mimi mwenyewe pia sikufurahiwa mjumbe, nakaa nake na mwanamume, lakini wanawaita kutoka Mwanza, wanawaleta hapa mazingira wanaishi, mimi sikufurahi, na nishapokea watu hawa nyumbani kwangu, sina uwezo na hapa chakula.
Watano. Aise.
Hilo limenitia mimi uchungu, tena uchungu kweli kweli. Watoto wetu wanateseka na njaa, mlo wanakula mara hii saa 7 mpaka saa 7 usiku
Moja. Du.
wanateseka hawa baba.
Aise.
Kama mimi kwa kweli nikitaka kuzungumza QNet bwana, watoto wetu yaani sijui wanadanganya danganywa vipi. Serikali hii wafupishe
Do.
kwa kweli. Kama ndio mimi, kama ndio naenda kusema kabisa, mimi naenda kusema vizuri sana QNet hizi, hata kama ndio unasema QNet ni miradi ya wakubwa, lakini wanawatesa watoto wetu. Mimi nimemchukua mtoto wa kwanza naye mpaka sasa hivi nyumbani kwangu, lakini wakaja mwingine wamepanga chumba wako uraiani sasa hivi. Naona wako uraiani wanafanya shughuli zao, hawapo tena QNet.
Naye alikuja waliletwa nao.
Wameletwa nao QNet, lakini nimewapokea mimi kama mjumbe, kwa sababu mjumbe kazi zetu sisi wanateseka ndio kuwapokea. Hata wafanyakazi wa ndani wanateseka, wanakimbilia kwetu, tunakaa nao, tunalazimisha wale waliowaleta toe nauli, wanaondoka. Wajumbe tunapata matatizo mazito. Kwa hiyo baba, mimi pia mwenyewe linaniuma na wale wamemaliza mkataba wamehama, bado tu hawajanikabidhi ufunguo wangu, hawapo. Mimi nisikia mlikuja, nasema mimi kama mimi walikuja, mimi ningewaambia vizuri tu hawa hapa sasa hivi hawapo.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini fatilieni kwa fungo umati uliza kwa fungo tu baba, kuna umati hapo. Jana mimi ya juzi nilipita pale nikakuta ndio wamekutana,
Aise.
wamekutana pale zaidi ya 200, zaidi ya 200.
Wanakaa nyumba moja.
Sawa.
Sasa sijui kama nakaa nyumba moja, sijui kama ndio wamekutana yao, hilo mimi kwa kweli sijui. Kwanza wanakaa wengi, wanawake na wanaume, unaelewa hilo la kwanza. La pili, wanateseka,
Sawa sawa.
wamekuja na mili yao mpaka wanakonda, wanapita mitaani, wanakula chikichi, wanavunja miwa ya watu, wanaangua minazi ya watu, wanachimba mihogo ya watu kwa sababu ya njaa.
Sawa. Sawa.
Mimi nikamwambia bwana we, mkataba wako umeshaondoka. Mimi kuona watoto wangu wanateseka kama hivi, hakatumii mzazi nazaa. Changamoto zipo, lakini alianza kuja kukuambia ninyi changamoto, mimi simtambui, hakufikia kwangu, mimi nitalianziaje?
Eh. Eh,